Ya hukumu inakuja, siku ya kupepetwa kwetu. Itakapoanzishwa hukumu mbinguni, utasimamaje pale? Kila wazo tendo apimapo Mungu. Siku ya hukumu inakuja, siku ya kupepetwa kwetu. Itakapoanzishwa hukumu mbinguni, utasimamaje pale? Kila wazo tendo apimapo Mungu. Yupo hakimu Yesu, ataita majina mataifa mbele yake, atakusanya ngano ghalani na kutupa makapi kwenye moto. Je, utasikia neno tamu vema, ewe mtumwa mwema? Yupo hakimu Yesu, ataita majina mataifa mbele yake, atakusanya ngano ghalani na kutupa makapi kwenye moto. Je, utasikia neno tamu vema, ewe mtumwa mwema?
Tutasimamaje siku ile, siri zetu kila mmoja? Je, utasikia neno tamu la Mungu au lenye uchungu na hofu? Tengeneza mapito, hukumu yaja. Tutasimamaje siku ile, siri zetu kila mmoja? Je, utasikia neno tamu la Mungu au lenye uchungu na hofu? Tengeneza mapito, hukumu yaja.
Yupo hakimu Yesu, ataita majina mataifa mbele yake, atakusanya ngano ghalani na kutupa makapi kwenye moto. Je, utasikia neno tamu vema, ewe mtumwa mwema? Yupo hakimu Yesu, ataita majina mataifa mbele yake, atakusanya ngano ghalani na kutupa makapi kwenye moto. Je, utasikia neno tamu vema, ewe mtumwa mwema? Yupo hakimu Yesu, ataita majina mataifa mbele yake, atakusanya ngano ghalani na kutupa makapi kwenye moto. Je, utasikia neno tamu vema, ewe mtumwa mwema? Yupo hakimu Yesu, ataita majina mataifa mbele yake, atakusanya ngano ghalani na kutupa makapi kwenye moto. Je, utasikia neno tamu vema, ewe mtumwa mwema?
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu mara nyingine tena kwa kutupa fursa hii tuweze kuwa pamoja kujifunza neno lake. Mtazamaji, karibu sana katika mafundisho ya Biblia Husema. Kwa majina ni Eda Moses Songoro.
Nami pia nachukua nafasi hii kuwakaribisha tuweze kuwa pamoja, nikiwasalimu hamjambo. Mimi ni jina langu ni Ofula wa Siaya.
Napenda kuwasalimu asubuhi ya leo watazamaji wetu. Hamjambo. Mimi ni Elizabeth Mdeheri na tuombe. Tunakushukuru Mungu mkuu kwa uaminifu wako kutulinda tangu tulipoachana wiki iliyopita na mtazamaji wetu. Na sasa tumeweza kukutana tena. Tuko miguuni pako tayari kujifunza neno lako. Tufungue masikio ya kiroho ili tuweze kuelewa. Asante kwa kusikia maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante. Tunaendelea mtazamaji na ile mafundisho yetu. Mkumbuke ya kwamba Biblia Husema inafuatilia yale ambayo imeandikwa katika Biblia.
ambao Mwenyezi Mungu amesema. Na neno la Mungu ni ile ambayo imeandikwa katika Biblia, sio imetoka kwa mawazo ya mwanadamu. Kwa hivyo tunakuwa tukifuatilia mambo hayo na naamini ya kwamba umekuwa pamoja nasi. Hapo nyuma tumekuwa tukiangalia topic ya neema na tumeangalia siku ya wokovu. Na katika siku ya wokovu ambao ilianza wakati ilikuja pia wakati ambao Yesu amekuja nayo, amekuja na neema. Wakati alipokuja mara ya kwanza alafu akarudi mbinguni, naona kwamba atarudi tena mara ya pili. Sasa wakati atakaporudi mara ya pili ndio itakuwa mwisho wa siku ya wokovu ama siku ya neema. Kwa hivyo baada ya siku ya neema ama siku ya wokovu, tunaingia katika siku ya hukumu. Kwa hivyo kabla hatujaingia katika siku ya hukumu ambayo ndio itakuwa topic yetu ambayo tunataka tuingilie, tungependa sana tuweze kurudia kidogo kuhusu hii siku ya wokovu ambayo ndio siku ya neema. Na hii siku ya neema ni nini ambayo ilikuwa inahusika? Tuliangalia nini sana siku ya neema hii? Maybe mwalimu, tungependa tuangalie katika hii 2 Corinthians 6 aya ya kwanza hadi 2.
Wakorintho wa pili 6 aya ya pili, ya kwanza na ya pili inasema hivi: nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tumepewa nafasi ya wokovu na maombi yetu kusikilizwa ni wakati huu ambao tunazungumza nawe, wakati huu ambayo hukumu haijakuja bado, na mwenyewe bado anasihi kwamba tusipokee basi neema ya Mungu bure wakati huu ambao tunaendelea na maombi na kujitoa kwake Mungu na kutafuta uso wake. Kwa hivyo tung'ang'ane, tusipofanya bidii tunaweza kuchelewa.
Asante. Kwa hivyo tunaona kuna maneno ambayo zimetajwa kwa siku ya wokovu. Wakati huo ambao tuko hai inaitwa saa ya wokovu ambayo imekubalika.
Kubalika.
Na kitu ambayo tumesikia ikitajwa pale ni ya kwamba tunasii, yani neno la Mungu na mitume wanatusii. Najua wakati wa wokovu Mungu anakusaidia.
Yeah. Anakusaidia kuchagua.
Anatubembereza, tena anatubembereza, anakusii na anakusaidia. Lakini tutakapoingia katika siku ya wokovu, hiyo sasa mambo ya kusii itakuwa imeisha. Mambo ya kukusaidia uokolewe imeisha. Kwa sababu saa ambayo imekubalika ni sasa,
Sasa wakati tuko hai na tunasikia na nafasi ya kuelewa, lakini ile wakati tutakuwa hatuko pale, wengine pengine watakuwa wamekufa, umekataa mpaka umelala.
wakati ambao tuko hai.
Sasa hiyo nafasi haitakuwepo. Kweli tusipokee neema bure.
Pengine niongezee fungu jingine ambalo linazungumzia juu ya neema.
Na
Ukisoma katika kitabu cha Yohana 1:17 inasema hivi: kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hivyo kama vile ambavyo tumesomea katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6:1-2 ni kwamba wakati huu tuko na zawadi ambayo ilitolewa na Yesu Kristo, nayo ni neema. Na neema inapatikana hivi sasa, na ambao ni wakati wa wokovu. Kwa hivyo tutakapokataa hii neema, itakapofika mwisho wake, basi hatuna budi kuingia katika kipindi cha pili ambacho ni hukumu. Kwa hivyo ndugu na dada, kubali hivi sasa neema iweze kukutawala. Ndio.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, tunapoongea juu ya siku ya hukumu, siku ya wokovu ambao ni sasa, neema inafanya kazi. Na hiyo neema hakuna kitu utalipa. Hakuna ati Mungu anakuambia enda fanya kitu fulani. Hata sheria za Mungu haifanyi, haina kazi sahihi.
Ya kwamba Mungu anasema enda shika amri zangu ndio uweze kupata neema ama ndio upate kuokolewa. Hiyo anasema wakati wa neema hakuna kitu kama hiyo. Wakati wa neema ni imani. Unamwamini Yesu Kristo, alafu Mungu anakufanyia kila kitu. Wewe kazi yako ni kuenjoy tu na kufurahia mambo ya kuondolewa dhambi na kufanya kusaidiwa wakati ambao ni mgonjwa, unaomba Mungu anakusaidia bure. Wakati ambao unataka chakula, unaomba Mungu, hata kama wewe ni mwenye dhambi, Mungu anakusikiza tu, anakusaidia tu bure tu. Hiyo ndiyo inaitwa neema. Na hii neema iko na kikomo ama itaendelea tu mpaka wakati hata siku ya hukumu inapoingia, neema bado inafanya kazi.
Unajua, tulipoangalia mara ya kwanza kitabu cha Wakorinto 6:1-2 inasema, basi twawasihi msipokee neema ya Mungu bure, kwa maana wakati ambao ulikubalika alitusikia, na wakati wa wokovu ni sasa. Kumaanisha itafika mahali itakoma, kwa maana anasema ni sasa. Kwa hivyo wakati uliokubalika ametusikia, wakati uliokubalika tumeona ni wakati tukiwa hai. Kuna wengine wakifa wanasema, yani mtu anangoja na anasema nikifa wataniombea, watanitolea sadaka, nitaombewa niweke mahali pema peponi.
Wataniombea, watanitolea sadaka.
Hakuna kitu kama hicho, mtazamaji wetu. Ni wakati uko hai ndio wakati Mungu anakusikia na ndio wakati unapata neema yake, lakini itakuwa na kikomo. Acha tuangalie kitabu cha Luka 13:22 hadi 28. Nitaanza kwa kusoma. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango, mkisema, Ee Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomuona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Kuna kikomo, mtazamaji wetu. Neema inasihi wakati tungali hai, na wakati ambao tutakuwa tumekufa pia neema itakuwa imekoma. Na mwisho ya kwamba wakati wa hukumu utakuja, hata kwa walio hai itakoma. Kwa sababu anasema hapa ya kwamba ndipo kutakuwako na kilio na kusaga meno wakati watu wametupwa nje. Kwa hivyo hata ukiwa hai na ukatae, mwenye mlango, mwenye nyumba atasimama na kufunga mlango. Yaani mlango wa rehema utafungwa,
Na tunaona ya kwamba hata wakati wa Nuhu pia ilifungwa. So mlango wa rehema inafungwa. Kuna wakati ambao Mungu anasii. Wakati wa Nuhu pia aliendelea kusii watu kwa muda mrefu sana, lakini mlango ilipofungwa, watu watakapolia hakuna kusikia.
kufunguliwa.
Sasa hiyo wakati ambao hata saa hii kabla haijafungwa unalia, una nini, Mungu anasikiza mawazo yako. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hata kuna jambo lingine ambalo pia Mungu anasema katika Yeremia 7 aya 16. Ningependa pia hapo tusome. Mungu anasema kwamba kuna wakati ambao ikifika na hiyo mlango ifungwe, hata kama unaomba namna gani, unaombea mtu namna gani, mtu tayari amekataa neema ya Mungu mpaka wakati ambao anakufa, hata ukimuombea Mungu namna gani, dua na mara ngapi hawezi sikia.
Anasema hivi: basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Inasema hivyo. Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba kipindi ambacho kinakubalika ni wakati huu, na saa hizi ndiyo neema inatawala. Kwa hivyo tunapokataa hii neema, itakapofika kikomo, kama nitakuwa nimekufa, maombi ya yule
Hautapata nafasi nyingine,
sitapata nafasi nyingine. Na hata mwingine akiniombea kwamba nilikuwa mfanya dhambi, sasa ananiombea
hata wakutolea sadaka
Unatoa.
nitolee sadaka.
hakuna.
So ni kumaanisha mara nyingi tunadanganya watu wa Mungu.
Kipindi
Naposema ya kwamba wakati ambao mtu anakufa ati unaweza kuombea, kutolea sadaka, atolewe mahali pazuri, apelekwe purgatory.
asamehewe.
Akitolewa purgatory anakuwa saint, akitoka pale sasa unaona hiyo ni na mtu alikufa kama mwenye dhambi, alichukua neema ya Mungu bure. Sasa hapo ndio Mungu anasema hata ukiombea mtu kama huyo dua mara ngapi hatasikiliza.
Bure. Hatasikiliza. Kwa hivyo anatusihi wakati huu tuweze kupokea hii zawadi ya neema bure.
Ndio
Ndio.
unaona katika Warumi 6:14 anasema ya kwamba kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hukumu itapita, kwa maana sasa neema imetuokoa. Na kwa sababu neema hii haijakoma, basi hatuwezi kufungwa chini ya sheria, tunakuwa juu, kwa maana hii juu neema inatufundisha, na tunapoipokea sasa hatuhitajiki tena matendo, kwa maana yako automatic ndani. Yakikuwa ndani tayari, sasa sisi tunasema tumeipokea neema. Kwa sababu tumeipokea neema, sasa hata mlango ukifungwa sisi hatuna shida, wakati ambao tutakuwa bado tunaishi. Asante.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, leo tumeangalia kwa ufupi, tumereview kwa ufupi mambo neema na siku ya wokovu, ambao tumeona siku ya wokovu ni sasa, na ndio saa ambao umekubalika, ambao mwenye dhambi anaweza kulia, mwenye dhambi anaweza kucheza cheza huku na huku, na Mungu bado anakusii na anakupa nafasi ya kurekebisha na kutubu dhambi zako kwa kuamini Yesu Kristo ili uingie katika uzima wa milele. So na tumeona ya kwamba hiyo siku ya neema itafungwa, mlango yake itafungwa. Wakati inakuja itafungwa. Baada ya kufungwa, hata ukilia namna gani, ombe na mtu namna gani, haitakusaidia. Sasa chenye ambao tunataka tuangalie sasa katika kipindi ambao topic yetu ambao tunaingia kuanzia sasa, kuanzia leo, ambao inaongea juu ya hukumu hii kulingana na mpango ya Mungu, amepanga namna gani mwalimu?
Asante.
Tukiangalia katika kitabu cha Waebrania 9:27-28, tunapata kwamba tangu kuanguka kwa mwanadamu, Mungu amekuwa na mpango kuweza kumwokoa mwanadamu. Tukisoma hicho kitabu inatuambia Waebrania 9:27 hadi 28, anasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Kwa hivyo hapo tunapata ya kwamba kifo kwa mwanadamu ni mara moja tu, na baada ya kufa ni hukumu. Kwa hivyo tunapata Yesu alipokuja kwa mara ya kwanza alituletea wokovu, ambao wakati wa wokovu kama vile tulivyotangulia kusoma katika kitabu cha Wakorintho, wakati huo ni sasa. Kwa hivyo inakupasa wewe mtazamaji mpendwa, tuweze kukubali huo wokovu ili tutakapokufa, tunaambiwa kwamba kifo ni mara moja, na baada ya kufa kitu kitakachofuata ni hukumu.
Ambayo sasa hapo inasema ya kwamba ukisoma Ufunuo 14 aya 13 anasema baada unapokufa matendo yako itakufuata.
Ndio.
Unakufa na matendo yako na utaamuka nayo siku ya hukumu. Sasa Biblia inasema ya kwamba baada ya mtu anakufa mara moja, baada ya kifo ni hukumu. Hajasema ya kwamba ukikufa baada ya kifo kuna nafasi ya neema hapo ya kutubu
Ya neema. Neema itakuwa imekwisha.
ati utaombewa. Hiyo hakuna, mtazamaji.
So hii ndio jambo ambalo amesema ni kwamba baada ya hiyo ni hukumu. Na hii hukumu ndio nataka tuangalie sasa. Tumetoka katika wokovu, siku ya wokovu. Sasa tunaingia katika siku ya hukumu. Hii ndio jambo mafundisho ambayo tunataka tuangalie kiundani hivi leo. Kwa hivyo mwalimu, anaposema Yesu mwenyewe anafundisha nini kuhusu hiyo hukumu?
Asante mtazamaji wangu, hebu najua uko kando ya runinga yako, ufungue kitabu chako, kama ni Biblia ama ni kitabu cha kuandika mafungu, unaweza kusoma baadaye. Tutasoma na wewe Luka 21:34 mpaka 39. Nitasoma. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyoajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mambo haya yanaujia ulimwengu mzima.
Ndio.
Hukumu inakuja kwa ulimwengu wote, lakini anasema tujilinde. Ulafi saizi ni kukula na kunywa. Hakuna mtu ambaye hafikiri kula, anataka kanyake, kakuku, kanini, yani kule tumbo ishibe, mkate, maziwa na vitu vingine.
Kuangalia tu tumbo tu ishibe na ulale.
Anasema ulafi ni kula kila kitu, yani hauchagui kila kitu. Sasa tusilemewe na ulafi na ulevi, ulevi wa kila kitu, ulevi wa pesa, ulevi wa pombe, ulevi wa uasherati. Jana mtu alikuwa ananiambia ya kwamba katika taifa la Amerika sasa ndoa ya jinsia moja imehalalishwa na hakuna mtu atakayenyoosha kidole kwa hao, yaani mwanaume na mwanaume kuoana. Mambo kama haya yanaleta ulevi, yaani ulevi, yaani watu wameenda kwa uzinifu mpaka wanaona wamama hawatoshi, hawafai, yaani wameendelea katika tamaa mpaka wakasema lazima mwanaume aoane na mwanaume mwenzake. Mambo kama haya ni ulevi na masumbufu ya maisha haya. Tunaamka asubuhi, unakimbia huku, unalala ukiwaza, utokee huku ndio upate kitu cha kula. Masumbufu ya maisha haya yatafanya tuchelewe na siku ile ije kama mtego. Wacha nimalizie vasi ambazo naenda kusema. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Wakati ambapo hatutaomba na kukesha, kujiangalia nafsi yetu na mioyo yetu, haya mambo yatatushinda, yatatuwekea giza ndani ya nia zetu na mawazo yetu na akili zetu. Hiyo siku ya Mwana wa Adamu itakapokuja hatutasimama. 37. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni. Nafikiri mwalimu, nitaka kuishia pale ambapo nimesoma hapo 35.
Asante.
Hapo ndipo nitaka kuishia ya kwamba kweli Mungu anatuhadharisha ya kwamba lazima tuweze kuepuka na hali hii ya dunia kwa sababu Yesu alifundisha. Sana.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba siku hiyo Yesu anasema siku hiyo inakuja. Na siku hiyo itakuja kwa watu wote. Ukiwa mzuri Mkristo, sio Mkristo. Na kunywa pombe ukiwa unaenda wapi? Haijalishi maisha yako itakuwa namna gani, lakini siku ya hukumu ikifika itafika kwa kila mmoja. Hata kwa wale ambao walikuwa wamekufa kitambo wataamushwa tena na waingie katika siku ya hukumu. Sasa tunaona ya kwamba Yesu ametaja hiyo siku ya hukumu. Mwalimu, sijui kama hiyo siku aliendelea kusema siku hiyo watu watajua, kwa sababu watu wanaendelea kukula na kunywa wakisema things ziko sawa, tujienjoy.
Kulewa wa mama.
Hiyo siku inajulikana ni siku gani mwalimu?
Binadamu wamekuwa werevu. Naona hata wakati Yesu kuzaliwa waliweza kujiwekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Huenda hata hii pia kuna wanadamu wengine wataibuka na waweke siku ya hukumu.
Wameweka mara nyingi sana na inapita.
Wacha tuone Yesu alisema nini katika kitabu cha Mathayo 24:36 hadi 39. Anasema hivi: walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa hivyo hapa tunapata Biblia inasema vizuri, na ni kama historia itajirudia. Wakati wa Nuhu, Nuhu aliweza sana kutoa habari ya gharika, akihubiri karibu miaka 120, na miaka 120 si kidogo. Na ndivyo ilivyo wakati huu, watu wanakunywa, wanalewa, wanaolewa, wanaoa bila kujua kwamba siku ya hukumu inakuja. Na tumeambiwa ya kwamba itakuja kwa ghafla, hakuna ambaye anayeijua ila ni Baba wa mbinguni peke yake. Ndio.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna vitu zingine ambao Biblia inasema na Mungu aliposema inachukuliwa tu kama ni hadithi za kizee.
Wanachukua dhihaka.
Si watu wamekuwa wakizaliwa wanakufa, wanaendelea, maisha yanaendelea. Mtu anakula, anakunywa, anakufa, maisha yanaendelea. So hii mambo ya hukumu, siku ya hukumu hii watu wamechukua kama hadithi za kizee. Lakini ya Nuhu, Yesu anatupatia example ya Nuhu. Wakati wa Nuhu pia siku hiyo ilipokuja, Mungu akaipindua dunia nzima kwa gharika na watu wote wakafa isipokuwa watu wachache peke yake. Pengine mwalimu, hii maneno ni hadithi za kizee ama ni maneno ya kweli?
Ni kweli wengi wanafikiri ni hadithi kwa sababu wanasema tangu mababu na mababu hatujawahi ona dunia inakaa vile iko. Watu wanakufa. Mwingine akaniambia, Elizabeth, wewe usifikiri ati kuna mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ni kifo ya mtu na mwisho ndio imefika. Lakini alikuwa anajidanganya kwa sababu mwisho unakuja. Wacha tusome kitabu cha Mathayo 24:36 mpaka 30, nitasoma 24:34. Kama umeandika 36 futa. 34 mpaka 35. Anasema, amini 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 nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia, yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba maneno ya Yesu hayawezi kupita, lakini mbingu na nchi zitapita. Na sijui kama mmewahi mbingu na nchi zikipita, yaani nchi ipite, sasa ibaki nini hapa? Ama mbingu itoke, nini ibaki? Na Mungu ameiumba kwa umilele. Kama hujaona hiyo, basi neno la Mungu halipiti. Kwa hivyo iko.
Hivyo asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba matatizo ni moja. Mungu anaposema siku ya hukumu inakuja, mtu amepangiwa kufa, unazaliwa, unakufa, baada ya kifo unaiface hukumu. Alafu wanadamu bado wanaendelea kula na kunywa, wanasema hizo ni hadithi za kizee, haitafanyika.
Haitakuwa.
Nafikiri jambo ambalo inatendeka ni ya kwamba kuna ile unapocheza na mtoto, mtoto anapofanya makosa, alafu unaanza, dadi unafanya kosa gani, unafanya nini? Dadi au chapu yeye sasa
Unamtendekeza.
Dadi.
anaona tu kama atakuja zoea na kuona nini. Na hii ndio jambo ambalo imefanyika na neema. Mungu ametupa neema, tunafanya dhambi na tunaambiwa siku ya hukumu inakuja, tunarudia tunasema hii ni kawaida, sioni kwa nini tangu nianze kutenda dhambi sioni kama nachapwa?
Narudia rudia. Haitusumbui.
Sioni kama nimechomeka. Sasa Mungu
Hata kuna wakati nimekumbuka, wakati tulikuwa tunajadili juu ya hili neno, chambua maandiko na marafiki zangu, wakaniambia lakini tunaona kumbe watenda mabaya ndio Mungu anawakubali. Kumbe wale wema, wale Wenye wanajikaza na neema ya Mungu na kushikilia, hawa ndio wanaumia. Lakini ukweli ni kwamba hawa watu wamewekewa hukumu mbaya.
Mungu anawapatia nafasi, anawabembeleza, anawasii na anawasaidia, lakini wanachukua advantage ya hiyo huruma za Mungu.
Ndio uliona nani Malaki anasema ya kwamba watu wake walilalamika. Wanasema sisi tunaenda mbele za Bwana tumejikunja, hatuna kitu, lakini waovu wako na furaha, wanachangamka. Sasa mtu akilewa anachangamka, anachangamka, anasema huyo ndio yuko na furaha. Mungu akasema, akasikiliza, akasikia vile wanaongea, akasema leta kitabu. Kitabu kikaletwa, andika majina ya hawa watu wangu. Hawa ni wangu na hawa ni tunu yangu, hawa ni zawadi yangu. Kwa hivyo mtu wa Mungu usikate tamaa.
Pengine asante. Kwa hiyo tuone mtume wa kina Petro wanasema nini kuhusu hii siku ya hukumu.
Naam, tuangalie mitume nao walisema nini katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro 3, nitasoma kuanzia 2 hadi 7. Anasema hivi: mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Lakini mbingu za sasa na saa nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lililo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Kwa hivyo hapo tunaona Petro ameweza kunena ama kutoa habari kamili kuhusu yaliyotokea wakati wa zamani. Amesema ya kwamba nchi iliyopita zamani iliweza kuangamizwa kupitia kwa maji. Na wale walioangamizwa kwa maji ni wale waliokataa kusikiliza habari njema, waliokataa kuipokea wokovu. Ni kama hivi sasa tuko na wale ambao wanatoa dhihaka wakisema vile ambavyo Paulo anasema, hii habari ya kuja kwake tumehubiriwa miaka na miaka ikipita ikienda, hatujaona chochote kikifanyika, mambo yanazidi kubakia vile vile. Lakini pale mwisho anasema akiba ambayo imewekewa kama wale walioangamizwa kwa maji, na sasa hii dunia nayo itaangamizwa kwa nini? Anasema imewekewa akiba ya moto na inalindwa.
Na inalindwa, anasema inalindwa. Umewahi ona mtu anayelindwa? Analindwa na askari kwa sababu hukumu yake imeshakatwa. Sasa hii dunia inalindwa, mtazamaji wetu, kwa njia ya pekee. Mungu ameilinda, ameizingira ili ahakikishe ya kuwa kitu ambacho anaenda kuifanyia hii dunia ni hakika. Yaani Mungu anakuwa mwaminifu. Akisema kitu chake lazima kitimie.
Ndio.
Akisema neno lake lazima atalifanya. Kwa hiyo anasema hii dunia inalindwa, haitoki, hautaponyoka.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna vitu zingine imesemekana, Mungu amesema, imeandikwa katika Biblia, lakini watu wa saa hii unaposoma unaona kama ni hadithi ya kwamba wakati ambao mbingu na dunia hii Mungu aliharibu na gharika wakati wa Nuhu, hatukukuweko na watu wengi hawakukuweko. Sasa wanapoambiwa ilifanyika, inaonekana ni hadithi.
Si hatukuweko, wanasema ni hadithi.
Hata Yesu alipozaliwa, alipokuja hapa duniani, akakaa hapa duniani, akafundisha watu habari mambo haya yote, na akarudi huko mbinguni. Kwa sababu ilifanyika miaka nyingi uliopita, inaonekana ni hadithi ambayo Haikufanyika.
Haikufanyika.
Ndivyo hivyo wakati ambao tunaambiwa siku hii ya hukumu itakapokuja na dunia yote itaangamishwa kwa maji, kwa moto, sio kwa maji. Ile ya kwanza ilikuwa kupitia kwa maji, lakini hii ni kwa moto na itakuwa ni milele. Pia inaonekana ni hadithi, lakini mtazamaji, mambo hayo ya lazima ifanyike na itafanyika. So kitu muhimu ni ya kwamba kujifunza na kuelewa mambo hayo ya hukumu ili ujiandae kabla ya siku hiyo. Na pia tunaona ya kwamba Biblia inaendelea kufundisha mambo hayo katika kitabu. Biblia ina mambo haya.
Katika kitabu cha Yuda 1, nitasoma 14, 15, alafu tamalizia 21. Inasema hivi: na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu elfu ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Tunaona ya kwamba watu wengi wana maneno mengi ambayo wanaongea juu ya Mungu yasiyompendeza Mungu. Ni jinsi gani wanahalalisha ndoa ya wanaume kwa wanaume, jinsi gani wanahalalisha ndoa ya wanawake kwa wanawake, ingawa wanasema ya kwamba sasa imepitishwa kama sheria. Ni sheria ya nchi ya kwamba mtu akiamua kuoa mwenzake amuoe. Watu hawa wasiomcha Mungu, maandiko yanasema Bwana anakuja kwao, hata wale wa mama, hata wale wazee, hata vijana, hata watoto na wasichana ambao watafikia katika hali hiyo, Bwana amesema anakuja. Kwa hivyo mwalimu, kwa ufupi tunaona ya kwamba habari hii Mungu ameweza kuhadharisha, ametuhadharisha sisi. 21 nitamalizia ikisema ya kwamba jilindeni, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Aha. Kwa wewe na mimi tujilinde, tujilinde katika mafundisho ya Bwana ili ya kwamba anapokuja tupate uzima wa milele. Asante Bwana.
Asante. Kwa hivyo kuna jambo lingine ambalo pia tunaendelea, Mungu anaendelea kutukumbusha katika Biblia. Ukisoma katika Matendo 17 kuanzia 29 hadi 30, kuna jambo ambalo tunaambiwa kwamba kabla siku hiyo ya hukumu kufika, kuna vitu zingine wakati huu Mungu ametupa, anaangalia angalia tu vitu vingine inafanyika, lakini tusipoibadilisha siku hiyo itakapofika, siku ya hukumu, itakuwa ni viboko vikali kabisa.
Anajifanya
Nimesema Matendo 17
17 kuanzia 29.
29 anasema, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
Endelea.
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. 31, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa kuwa yule aliyemchagua naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu ametenga siku ya hukumu, lakini anatukumbusha ya kwamba kabla siku hiyo kuu ya hukumu kufika, kuna kitu ambayo inatakana sisi tufanye kama wanadamu.
Ndio.
Anataka tutubu dhambi zetu, kila taifa.
kila taifa chini ya mbingu.
Na tena kuna kitu kingine ambayo Mungu anasema kwamba ati amefunika macho, anajifanya kana kwamba haoni, lakini tunaendelea nayo, lakini tusipotubu wakati huu tutaingia motoni. Kitu kama kutengeneza masanamu, vitu ambao imetengenezwa na mkono ya mwanadamu, tunasema kama ni mfano wa Yesu, mfano wa Yohana, mfano wa Maria, Yaani Yesu ambao ni Mungu hawezi kufanana na vitu hizo ambao tunatengeneza na mkono ya mwanadamu. So Biblia inasema ya kwamba Mungu wakati huu wa neema, Mungu anajifanya kana kwamba haoni. Tunaendelea nayo, tunaambiwa ni mbaya, lakini tunasema sawa. Tunasema Mungu anasema tuachane na mambo ya mambo ya rosaries, kwa sababu hizo ni vitu ambavyo imetengenezwa na mkono ya mwanadamu, haiko chini ya neema. Mambo kama mafuta ya upako ambao tulijifunza last Sabato iliyopita ya kwamba Mungu ameikataa, lakini sisi tunaendelea nayo. Wakati huu bado anafunika macho, tunafikiria iko sawa. Na vitu kama hizo masanamu, hizo vitu ambavyo imetengenezwa kwa mfano ya vitu wa Mungu, anasema ya kwamba saa hii tutubu, tuachane na hizo vitu, lakini tusipotubu ameweka siku ya hukumu ambao atakapokuja ni kiboko sasa, ni kuingia kwa moto.
Alafu nitaka kuongeza kitu hapo ya kwamba amethibitisha katika mstari wa 31 sehemu ya mwisho, anasema naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo hayo kwa kumfufua katika wafu. Kwa hivyo Mungu amehakikisha ya kwamba mambo haya ni hakika na amethibitisha, yani ametoa evidence.
Yaani itafanyika vile unaona mbingu na nchi iko, ndio hizo vitu, mambo hayo vile ameipanga iko tu namna hiyo.
Iko. Kwa hiyo amethibitisha ya kwamba hukumu iko.
Maybe mwalimu unaweza soma tena, angalia katika Warumi 2 kuanzia aya ya 4, 5.
Warumi 2
Hapo tunaona ya kwamba kabla wakati huu hakuna, sio wakati wa hukumu. Hata Mungu mwenyewe amesema kwamba mwanadamu hajapewa hiyo nafasi ya kuhukumu.
anasema hivi mwalimu, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu.
Yes. Tunasikia anasema ya kwamba kwa sababu ya ugumu ya mioyo zetu, ugumu ya mioyo zetu, Mungu ametupa nafasi ya kutubu. Lakini kwa sababu hatutaki kutubu, basi tunajiwekea akiba ya hasira. Akiba ya hasira ya Mwenyezi Mungu ambao tunaona kwamba inakuja, ambao ameiweka.
6 anasema atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Yeah. Sasa hiyo ndio tunaona ya kwamba inakuja fanyika, lakini wakati huu tuchukue nafasi hii kwa sababu tunaambiwa ya kwamba ni wakati, siku ya neema, siku ya uokovu, wakati ni sasa ambao imekubalika, ambao inatakana tuweze kutubu dhambi zetu kabla siku ya hukumu inapokuja. So hukumu hii ambayo tunajifunza inakuja. Na sabato ijayo utaona ya kwamba tutaangalia ni nini ambayo inahitajika. Kumbuka siku ya neema, siku ya uokovu, hakuna mambo ya sheria.
Sasa
Hauwezi kuokolewa kwa sheria. Huwezi kuokolewa kwa matendo yako mazuri. Siku ya wokovu ni bure. Tena Mungu ndiye anafanyia kila kitu, anasema ninakusaidia. Lakini siku ya hukumu ambao kuna vitu ambao itahitajika kuanzia sabato ijayo tutaangalia, je, hukumu pia Mungu atakuwa na hukumu watu kupitia kwa neema? Ama bora tu neema tu, unahukumiwa kwa neema na sheria na imani. Hiyo ndio jambo ambalo tutaangalia sabato ijayo. Kwa hivyo tujiandae kwa hiyo. Asante.
asante. Acha tuombe. Nakushukuru Baba wetu kwa nafasi hii ambayo umeitumia kuweza kutufundisha juu ya hukumu inayokuja. Hukumu umeithibitisha kwa kumfufua Yesu Kristo, kuhakikisha ya kwamba iko. Tusaidie, msaidie mtazamaji wetu tupate nafasi katika uzima wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante.
Asante mtazamaji, Mungu na akubariki sana ili tuweze kuendelea kujifunza mambo hayo. Mafundisho hayo mawili ni vizuri uweze kuelewa. Mungu akusaidie uelewe vizuri neema na hukumu. Siku ya uokovu na siku ya hukumu ni mambo mawili muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. So tunaendelea kujifunza. Wewe pia endelea kusoma Biblia, naombe Roho Mtakatifu akufunulie zaidi. Mungu na wabariki. Kama kuna swali endelea kutuma kwa 0722 488 993.
0722 488 993 na tutapata kukujibu. Mungu awabariki.
Safari ya Wanaisraeli, Farao kauliza mnakwenda na nani? Tunaondoka na watoto wetu wote. Je, wewe ndugu leo waenda na nani? Safari ya Wanaisraeli, Farao kauliza mnakwenda na nani? Tunaondoka na watoto wetu wote. Je, wewe ndugu leo waenda na nani?
Tunakwenda
Sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
twaondoka, tumechoshwa, Tunakwenda,
Tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
tunakwenda, twaondoka, tumechoshwa, Tunakwenda,
Tunakwenda juu mbinguni. Dunia leo inatuuliza, hizi raha zote mnamuachia nani? Mbona mwaishi maisha ya dhiki shida? Nasi twasema hayo yote ya kitambo. Dunia leo inatuuliza, hizi raha zote mnamuachia nani? Mbona mwaishi maisha ya dhiki shida? Nasi twasema hayo yote ya kitambo.
Tunakwenda,
Sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
twaondoka, tumechoshwa, Tunakwenda,
Tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
tunakwenda, twaondoka, tumechoshwa, Tunakwenda,
Tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
tunakwenda, twaondoka, tumechoshwa, Tunakwenda,
Tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake.
tunakwenda, twaondoka, tumechoshwa, Tunakwenda,
Tunakwenda juu mbinguni.